Ndio maana umemwona Kibu, kwa sababu kaona mimi nimeanzia sabu. Kwa nini naanzia sabu? Anajiuliza. Akishajiuliza moja kwa moja anapopata nafasi ya kuingia, anaenda kukupa kitu. Na mpira siku zote nishakwambia ni vitu vitatu: commitment, space na nini? Na time. Si unakumbuka jana nilikwambia ili uweze kupata good commitment, maana yake mchezaji hatakiwi apewe dakika nyingi. Umepewa dakika 45, hujaonyesha, toka ingia mwingine. Kwa hiyo yule anaoingia anajua kabisa kwamba huyu aliyetoka ili asipate nafasi, mimi nimuonyeshe mwalimu kitu fulani. Kwa hiyo Kibu Denis amemuonyesha mwalimu kwamba uliniweka nje, nimeingia, nimekupa kitu hichi. Kwa hiyo ina maana mechi ijayo sasa Kibu anakuja anaanza. Joshua Mutale akianzia benchi naye akija akiingia anakupa kitu kile kile alichotoa nani Kibu Denis. Kwa hiyo ndio umuhimu wa kuwa na wachezaji wenye wachezaji 30 katika kikosi ambao viwango vyao vinafanana nini, vinafanana. Sasa pale bado kuna mtu anaitwa Bajaber, ndio kwanza ameanza nini, ameanza mazoezi.
Bwana, walizungumza mengi wakasema pengo la Kamara kwamba linaweza likawa tatizo pale, lakini tumeona Yakubu Suleiman. Kwa ufupi unamzungumziaje? Umeona performance yake imekuwa
Mimi nilishawaambia yule ni Tanzania 1, yule ni Guinea 1, huyu Tanzania 1. Tofauti na timu zingine. Kuna timu hapa Tanzania golikipa wao akiumia tayari linakuwa ni tatizo, lazima washike vichwa. Lakini Simba kuna tuna relax. Tunakunywa mtoli, nyama tunazikuta chini. Yaani Kamara ameumia, lakini nilishawaambia jana goli la Simba liko kwenye mikono salama ya Yakubu nani? Yakubu Suleiman. Umeona ile ya mwisho wale jamaa waliopata alioenda aliotoa hivi. Kama Kamara vile vile. Yaani hawana tofauti, tofauti yake kidogo kwenye footwork. Bado hajafanya nini? Hajachangamka. Lakini naamini kutokana na tension amekuja kwenye timu kubwa, ametoka kwenye timu ndogo ya JKT, amekuja Simba timu namba 5 barani Afrika. Kwa hiyo ndio maana unakuta tension imekuwa kubwa, lakini naamini mechi mbili tatu akishacheza tayari atakuwa na experience kubwa, atakuwa na uzoefu, na tayari tuna kocha magolikipa mkubwa ambaye anafanya nini? Anaendelea kumtrain. Kwa hiyo amekuja kwenye timu salama. Amekuja kwenye timu salama.
Bwana, hii Simba leo ambayo umeona chini ya Pantev, hii ni mara yako ya kwanza kuiona hii. Kuna tofauti gani kati ya Simba hii na ile iliyopita?
Kwanza utofauti upo mkubwa, ni mwalimu amekuja anaangalia zaidi mchezaji anakupa nini. Si umeelewa? Wewe ulitegemea leo kama ataanza Wilson Nangu? Ulitegemea kama Wilson Nangu atamweka bench Karabu? Na ameonyesha nini Wilson Nangu leo? Ndio anafunga goli la kwanza. Yaani moja kwa moja tayari. Yaani mchezaji, nilishakwambia Simba ni timu ambayo inakuza CV ya wachezaji. Tayari Wilson Nangu sio Wilson Nangu tena wa JKT. Ni Wilson Nangu wa nini? Wa Simba sasa. Ina maana ameshavaa jola nini? Ameshavaa jola Simba. Umeelewa? Ni mchezaji ambaye ameingia, sawa, ametulia, ameshavaa jola Simba, amekuwa ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo umeona tu goli la kwanza yeye ndo anafanya, anapiga header, anafanya nini? Anafunga goli. Kwa hiyo